Kwa jina naitwa Amani Hamisi, kwa jina la usanii naitwa Man Fongo, unaweza ukaniita miaka ya Kobe. Nitakuwepo tarehe 26 katika maandamano ya amani. Nafasi yangu mimi ni mwakilishi kwa wasanii wenzangu wa Singeli, tutakuwepo wengi, ila mimi ndo nimekuja kuwakilisha. Naomba wote muje mliokuwepo nyumbani na ambao mliokuwepo hapa tulioshirikiana wote kwa pamoja na ambao wote mnaonitazama, tukutane tarehe 26. Nitakuwepo na timu nzima ya Singeli. Utaniona Man Fongo, utamwona Dulla Makabila, utaona na wasanii wengine kibao tu wa Singeli. Kwa kufika kwako ndo kukamilisha shughuli yetu. Na
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ng'ara Magufuli, ng'ara! Asanteni sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mimi na wewe kuwepo mahali hapa. Yeye ndo alitupa kibali cha kuwepo mahali hapa. Lakini vile vile nitoe pongezi za dhati kwa serikali yetu ya awamu ya tano chini ya uongozi wake Rais wetu mtukufu John Pombe Magufuli kwa yale yote ambayo ameyasimamia, ambayo tulikuwa tunaona kwamba hayawezekani, lakini ndani ya miaka mitano ambayo yeye amekaa, miaka mitano tu, lakini ameweza kufanya mambo mengi sana. Nikiongea kwa upande wa tasnia yangu ya wasanii, tunamshukuru sana Rais John Pombe Magufuli kwa sababu tulikuwa tuna contradiction nyingi, lakini mojawapo na ni kubwa zaidi ilikuwa kazi zetu zinasimamiwa, sisi tuko chini ya Wizara ya Utamaduni, kazi zetu zinasimamiwa na Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo kuna contradiction hiyo ambayo ilikwenda kwa miaka mingi, viongozi wengi wakopo hawaioni wala hawaoni kama hili ni tatizo, kwamba wewe mtu mmoja fani yako ni moja, lakini unasimamiwa na wizara mbili. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais John Pombe Magufuli, siku yake ni moja tu na dakika moja aliamua kutengua na kuitoa COSOTA kutoka katika Wizara ya Biashara na Viwanda na akatuletea au akaturudishia nyumbani ambako ni wizara yetu ya utamaduni. Kwa hiyo kwamba ni msikivu, anaweza kutusikia hata sisi wasanii. Tulikuwa miaka ya nyuma tunatumika tu wakati kama huu wa kampeni, baada ya pale hatuonwi, shida zetu hazitatuliwi. Lakini tunamshukuru yeye pamoja na timu nzima ya serikali ya awamu ya tano kwa kuliona hilo. Lakini kama haitoshi, ndani ya Twanga Pepeta kuna vijana na siku ya Jumamosi tunakwenda kushiriki na vijana wa vyuo pamoja na vyuo vikuu kwa ajili ya maandamano ya amani, lakini pia kwa ajili ya kwenda kutoa burudani katika viwanja vya Tanganyika Packers pale Kawe. Kwa hiyo wewe Mtanzania ulioko nyumbani, basi tunakuomba kama utaweza kufika, utaangalia katika TV station na pamoja na media zote ambazo zitakwenda kurusha live kwamba wa vijana wa Kitanzania wa vyuo na vyuo vikuu, lakini pamoja na sehemu mbalimbali wanakwenda kuongea nini. Lakini mwisho wa hayo yote tukapige kura siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 ili tuweze kukipa Chama cha Mapinduzi ushindi wa kishindo kwa upande wa rais ambaye ni Dr. John Pombe Magufuli na wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi na pamoja na madiwani. CCM oye!
Mimi sina mengi, naona wazungumzaji wameongea inatosha. Kwa hiyo tutakuwepo kwenye upande wa burudani katika vitavyoongelewa, vitavyozungumzwa. Sisi kama wasanii tutakuwa upande wa kutoa burudani na kufanya watu wavisikilize kile ambavyo vinatoka na mambo vifike sawa sawa, kwa maana sisi tutakuwepo upande watu wa kuburudisha na kufanya watu wapate burudani siku hiyo.
Lakini kwa hapa nimekuja kama mwigizaji nikiwa na kikundi cha Sisi na Magufuli. Na swala hili la maandamano limekuja kwetu kama faraja, tumelipokea vizuri na tunasema asante sana kwa vijana wetu. Vijana ni nguvu ya taifa na kile walichokiwaza ni chema sana, tumekiona kwetu. Na kama nilivyosema, tumekuja na kundi la Sisi na Magufuli ambao kazi yetu sisi ni kuhamasisha na kuhakikisha kwamba siku ya Jumamosi watu wanakuja kwa wingi katika viwanja vya Tanganyika Packers. Kwa hiyo sasa hivi, kuanzia sasa hivi ukitoka ukafika njiani ukakutana na gari linapiga PA, basi ujue ni kazi yetu sisi ambayo tunaifanya. Na shauku yetu kubwa ni kuhakikisha vijana wanajaa, au wananchi wa Tanzania wote, wananchi wa Dar es Salaam wote, maana wengine wamesema wanakuja kutoka mikoani, tumekuwa tukipokea simu wanakuja kwa ajili ya siku ya Jumamosi. Basi sisi kazi yetu ni kuhakikisha siku ya Jumamosi viwanja vinajaa, na tunasema asante sana kwa vijana wa chuo kikuu wote, tuko pamoja katika kulifanikisha hili jambo. CCM oye!